Bwana, tukwambia au tukae kimya? Ukweli ni kwamba vilabu vikubwa vya Simba na Yanga taratibu vinazidi kupeperusha bendera ya taifa mbele. Klabu ya Simba shirikisho barani Afrika hao raundi ya robo fainali, lakini klabu ya wananchi waite Young Africans wao tayari wamebakisha mchezo wa mwisho ambao ni mchezo wa kukamilisha safari yao ya kutafuta robo fainali ya pili mfululizo kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ni safari kutokea mjini katikati mpaka kumfuata Mchome Mapovu. Huyu ni shabiki mwanachama, mshabiki wa klabu ya Simba, lakini huyu ni mwanaharakati msema kweli wa mpira wa Tanzania. Panapo yes atasema yes, panapo no atasema no, bila kuangalia rangi ipi iliyo mbele yake. Mimi ni Isike Fred Eli Kapitano, nyuma kamera naye ndugu yangu Rafael Genius. Heri ya mwaka 2025.
Bana, tunashukuru Mungu tumeuona. Mungu amekuwa na huruma bana, maana kuna wengine mkesha wa mwaka mpya aliwaita, lakini sisi bado tumeuona. Tushukuru kwa kweli, ni baraka kwa kweli, nashukuru Mungu.
Safari ya Moshi, nilikuwa naona status zako una fujo sana kwamba Moshi ukizama kwenye mto ukiibuka unaibuka na bia. Ile niliipenda. Ilikuwaje?
Mwanangu, unajua mimi kwanza nilikuwa nimeenda ku experience lifestyle ya Wachaga. Unajua kwa juzi, mbona Wachaga wakija mjini wanateseka? Yaani hawaelewi, wamevurugwa. Baba huko kwao ukienda una hela, we ni ng'ombe. Uchagani huko ukienda una hela, kudadadeke unaonekana niwe mjini umekuja kuzurura. Kwa sababu mipira inayoshuka huko, ndinga zinazoenda huko. So po ukimwona Mchaga Mswahilini Krismasi na mwaka mpya ujue hana gari. Yaani kule bila gari unaonekana ni sijui ni mtoto wa nani yani. Yaani kama ile location ilikuwepo kuna ndinga ambazo mjini sijawahi kuziona. Hatari, V8 kama zote, sijui range za kutosha. Kwa nimegundua kwamba ndo maana watu wakija mjini wanaumia. Tumeenjoy kwa maisha mazuri, wametusupport. Alafu kama unajua media zinanisupport kule, nikaa niko kama nyumbani. Nikienda baa, Mungu wangu we, mashabiki hivi. Kwa mimi nashukuru sana media ambazo mmeendelea kunisupport na mnisupport hadi nipate hela.
Ilikuwa ni Marangu, ilikuwa Uhuru, ilikuwa Kibo, ilikuwa wapi?
Pale ilikuwa Kibosho.
Okay.
Ilikuwa Kibosho, kwenye kitovu cha Wachaga, kwenye kitovu cha mbege, mbuzi, ng'ombe huko ndo zinakuanguka.
Mmechoma sana wazee
vibaya vibaya mno. Yaani kwa kweli Moshi, salute sana. Mmefanya kitu kikubwa.
Bwana, watu wa Moshi, hizo ni shangwe na baraka na pongezi kutoka kwa kijana wenu Mchome ambaye mmempokea, mmemnywesha, mmemvisha, mmemlisha na sifa kemkem mmempa na tambiko mmemfanyia. Amekuja Dar es Salaam naye kutafuta mpira wa Disemba naye kupanda nao kwa mara pili. Huwezi kubali kuwa mnyonge tena.
Brother, kwa kweli siwezi. Kwa sababu kule yani kama mimi Desemba ijayo nikienda mimi naenda na sukuma ndinga. Liwalo na liwe. Oya, wanapambana wale watu. Wale watu nilikuwa najua labda wakienda kule enda kutoa kafara. Mimi nilikuwa naaminishwa hivi huku mjini. Mnaenda kutoa masadaka kwa hamna. Wale wanakaa kikao cha familia, wanapiga story kwa sababu ni aina ya jamii inayokaa maeneo tofauti tofauti. Kwa sababu kama ile familia kwa nimefikia mimi, kuna ndugu yao mmoja yuko South Africa, mwingine yuko USA. Sasa wale watu wanakutana lini? Ina maana ndo Desemba kutana pale, wanakutana familia, wanapiga story mbili tatu na nini, afu watu wanapotea.
Hii nimeipenda sana. Basi bwana Igwe, turudi kwenye jambo letu la kitaifa. Tumeshuhudia jana ulikuwa maeneo ya Kimara nakumbuka. Tumewashuhudia klabu ya Simba wakienda hatua robo finali shirikisho kwa mara nyingine mtawalia baada ya kupata sare dhidi ya Bravos ya Angola, lakini baadaye kidogo usiku tukawashuhudia wananchi mabingwa watetezi wa NBC Premier League na wao wakipata alama tatu nyeti katika uwanja ugenini kule Mauritania dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Florent Ibenge. Nataka tuanze kwa Yanga kwa sababu maalum kabisa. Hawa ndo wanaitwa tuki waki. Calculator zimeisha mjini na mambo kama yote wamezodolewa sana Yanga hapa katikati, ni katika hali ya utani wa Yanga na Simba. Lakini pale airport pia Ahmed Ally alimwambia Ally Kamwe, hii ni safari yako ya mwisho ya kupanda ndege kwenda kimataifa. Safari yako inayofuata utapanda Terminal 2 pale kwenda Songwe na kwingineko. Yanga anapata ushindi wa alama moja, alama tatu kwenye goli 1-0 la Aziz Ki. Watu wanasema kama ilikuwa ni mechi ya nje kabla ya kufika uwanjani, kwamba urafiki wa Ibenge na Engineer Hersi umesaidia Yanga kupata matokeo. Kwako uliona urafiki au uliona Yanga yenye ubora uwanjani ikipata matokeo? Karibu sana.
Bwana, unajua kwanza ile mechi ukiangalia vizuri ilikuwa ni mechi yenye maombi mengi ya Watanzania. Uweze amini ile mechi Ibenge kama angetufunga Watanzania angepata laana.
Kwa sababu ilikuwa imebeba mioyo na matumaini ya watu wengi. Kwa hiyo siwezi kuamini ni mipango, kwa sababu mpira umechezwa hadharani na Ibenge aliweka full mkoba, full kikosi. Yaani wao wanaosema sio yeye Ibenge first 11 hajaianzisha, hawajui wachezaji wa Ibenge, hawajui. Ibenge kile ndo kikosi chake cha ushindi alichoanza nacho. Jean Claude Mugisha yupo, mtu mbadi vibaya vibaya mno.
Raia wa Burundi, Ndugu yetu huyu.
Raia wa Burundi yule. Yaani ilibidi ile mbavu anaocheza ule jamaa wacheza watu watatu. Ile mbavu ya Ilimugisha ile. Utamwona yupo Kibwana, yupo Jobu, sometime Pacome anashuka tena kule kule. Sehemu namba hii kumdhibiti ule mwamba. Unaona kabisa wanaanzisha mashambulizi nyuma, wanapeleka hadi golini kona. Yaani mpira uko ukianza huku ni kona, ukianza huku ni kona, ukianza huku ni kona. Unagundua kiasi gani Al Hilal alikuwa serious. Na kilichowafanya Yanga washinde ni ubora wa kikosi chao. Walicheza kimkakati sana. Yaani ile mechi ilikuwa ni mechi ya kimkakati. Brother, unavyosema unaitaka robo finali, kwanza lazima unaiweza vita mbili, ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Nje ya uwanja ndio vita gani?
Yaani vita ya nje ya uwanja ni vita ya psychology. Unajua unavyoandaa wale wachezaji kwamba mimi tayari nishamalizana na kocha wenu, kama mashabiki wengi wanavyoamini wa ubaya ubwela, si ndio? Tayari wale wachezaji unawaathiri kisaikolojia. Yaani ile vita ilikuwa ni vita ya psychology kuliko uwanjani. Unaona Al Hilal alitumia nguvu kubwa sana kuchomoa lile goli ikashindikana. Kwa sababu ingekuwa labda Al Hilal anaachia, si ndio? Angeachia hata goli tatu. Sana achia. Lakini unaona kuna moment Aziz Ki anapiga golikipa anaificha, kuna moja faul golikipa akaokoa na miguu tu, kwa watu washainuka wanashangilia, unajua chuma. We hatari.
Hatari.
Hatari, wale watu walikuwa serious, walikuwa wanataka ile alama moja. Kwa sababu Al Hilal akipata ile alama moja sana anaongoza kundi, hamna kumfikia tena. Kwa hiyo anataka ile alama moja, lakini imeshindikana kwa sababu ni aina ya mechi ambayo wananchi walikuwa wanaitaka iwe jua iwe mvua. Kwa sababu pale Yanga angepata sare, asilimia ya kufuzu ilikuwa kama asilimia 5 tunangebaki nayo mkononi ya kufuzu. Lakini kupitia mapambano alionayo, mbinu za Sidi Ramovic kumzuia yule jamaa, ubora wa Khalid Aucho. Unajua Khalid Aucho amecheza sana na Aime Itende pale kati. Hatari ule mtoto.
Unaona?
Aime Itende, yani unajua wale watu wanaichukulia kawaida tu ile timu. Lakini ile Al Hilal ina watu. Aime Itende ule dogo ana control na ball balance, hana nguvu nyingi, ana akili. Kwa kabidi Yanga wamshimike ule mtu pale dimba la kati, akalituliza. Aime Itende jana hajaonekana anacheza faulo, kila mpira akigusa faulo. Kwa sababu ya utimamu na uimara wa Khalid Aucho. Watu wanaichukulia poa Yanga kwa sababu iko Tanzania. Lakini sikufichi kama Yanga inatoka Saudi Arabia, Yanga inatoka wapi hapo Al Hilali, Ahali pale. Ya Misri. Yanga inatoka Misri. Yanga timu kubwa. Brother, ina wachezaji ambao wanaweza wakawa na kiwango kidogo, lakini wana ile moyo wa upambanaji. Yaani kama timu haina moyo wa upambanaji, haina ile watu wa kufia timu, huwezi kupata matokeo ugenini. This time unaona kabisa wachezaji wamepambana. Wachezaji wako tayari wavunjike hata kiuno kuzuia goli lisiingie. Dickson Job kafanya bonge la kazi, afu ni mwana fulani ambaye havimbi. Anafanya kazi kubwa afu sifa mnampanyia. Unakuja unagundua kabisa watu wamekuwa. Yaani ile mechi jana ilikuwa ndo big match ukiacha mechi ya Arsenal na Manchester.
Wala sio Madrid na Barcelona.
Zile Madrid ya Barcelona, Barcelona kiande, nani Madrid kiande kwa Barcelona. Barcelona kajiokotea ule mtoto sana, mjua jinsi ya kumfunga. Yaani kama mayo wako mmeachana umtongozi.
Unagusa.
Unagusa tu, yani nimekumisi.
Kwa big match jana ilikuwa ni Yanga Al Hilal, Yanga na Arsenal Manchester.
Bas.
Ndo big match za jana.
Bas. Kwa sababu unajua watu tumechanganya. Mechi yangu mimi na Bravo ilikuwa sio mechi ngumu ukilinganisha ukubwa wa Simba Afrika na ukubwa wa Bravo Afrika. Yaani ni sawa sawa mtu mzima akacheze na mtoto au mtu mzima akapigane ngumi na mtoto wa miaka 4. Atakuwa tu anamuonea. Sasa ule mtoto kitakachompa labda asimame simame ajitutumue kama Bravo. Bravo alijitutumua ile mechi, lakini Simba nawejua mimi kwa level ya Bravo bado. Kwa niliamini tu hii ni mechi ya kawaida. Big mechi ilikuwa saa 4. Kwa sababu hata kama Simba labda jana ingetokea tumefungwa, bado nafasi ya kufuzu tulikuwa nayo.
Kwa sababu hapo Constantine tungembabua kwa njia yoyote.
Watu wangeona mbele.
Kwa hiyo mechi jana ilikuwa ni ya Yanga na Al Hilal Na Arsenal ile.
na Arsenal.
Kwa hiyo watu wengi nadhani dunia, sio Afrika, dunia. Mimi kuna wanangu wako Marekani wanauliza mechi ya Yanga ni saa ngapi? Naambia jamani, na Simba anacheza, achana nayo hiyo. Mechi ya Yanga ni saa ngapi? Unakuja unagundua kwamba Yanga kiasi gani ashatanua mabawa Afrika. Na sikufichi, hii nafasi yetu tunaovimba nayo this time. Watu wa Simba, naomba niongee leo live. Hii nafasi ya saba tunaovimba nayo Afrika, Yanga anaichukua.
Sasa umeona nini wakati Yanga iko robo, pia robo hajafika Yanga.
Hajafika.
Simba tayari kashakanyaga robo, namwambia yeye mtu yuko robo finali, alafu mtu ambaye hayupo robo finali anaweza kuchukua nafasi ya mtu aliye robo finali. Hiyo calculation inakujaje? Inawezekanaje?
Ni kutokana na aina ya mashindano. Unajua mtu anaingia robo klabu bingwa, alama anazopata ni tofauti na mtu anaingia robo shirikisho. Na unakuja unagundua kuna mashindano ya mpira afu kuna mashindano ya kanuni. Shirikisho ni mashindano ya kanuni. Umeelewa kwamba mshindi wa tatu na wa nne lazima aende kule. Haimaanishi, haijalishi atakuwa ni nani, lakini bingwa atakuwa hapo. Ukiangalia Yanga, kundi analoshiriki ni kundi la mabingwa watupu wa nchi. Umeelewa? Ukimchukua huyu Alger, MC Alger ni bingwa nchini kwake, Al Hilal bingwa nchini kwake, Kongo bingwa nchini kwake, Yanga bingwa nchini kwake. Kwa unagundua maana halisi ya klabu bingwa ndo hiyo. Sasa ukija ukatoboa kwenye hilo kundi, ukashika nafasi ya pili au wa kwanza, ukijipanga vizuri unarudi na kombe la Afrika nchini kwako. I believe it. Al Hilal this time mpira aloucheza, sijaona timu ambayo ana uwezo wa kucheza naye Afrika zaidi ya Yanga peke yake. Sijaona mtu mwenye uwezo wa kupata matokeo kwa Al Hilal. Ni mbabe vibaya mno, yuko vizuri kujilinda, yuko vizuri kushambulia. Wachezaji wake wanaelewana hapo nyuma, hapo kati, hapo mbele. Unaweza kufungwa na watu wawili tu, wengine wote wako nyuma. Sasa mtu kama wewe unamfungaje? Akikupiga counter anaenda wawili, anaenda Adama Coulibaly na Ilimugisha.
Basi.
Wengine wanabaki nyuma. Haya, unamfungaje? Haya, wale wamekosa, wewe unashambulia kwa kushtukiza, utawaweza watu kama hao. Kwa hiyo unakuja kugundua ni aina ya timu ambayo imejipanga. Ili kundi la Yanga linaweza likatoa bingwa Afrika. Believe me. Ili kundi la Yanga hili.
Ndio maana kundi la National Al Ahly na Orlando Pirates, kundi la Mamelodi haliwezi kutoa bingwa. Wewe unaliona kundi la Yanga na Al Hilal Omdurman, MS Alger pamoja na TP Mazembe ndo kundi lenye nafasi ya kutoa bingwa. Kwa kitu gani ulichokiona wakati huku kuna mtu ana pointi nyingi sana kuliko wengine?
Unajua kutoa bingwa sio kwamba wanaweza wakacheza wenyewe kwa wenyewe, labda Al Hilal na Yanga ndio waende finali, hapana. Yaani kati ya Al Hilal na Yanga kuna mmoja atakuja kucheza finali na mtu mmoja Yanga sasa, Yanga kuna mtu wa kumzuia tena hapo?
Yanga ashapita kumbe. Chome.
Yaani katika Katika kosa walilolifanya ni kumruhusu Yanga apate alama tatu jana.
bado kuna mechi moja.
Ili kosa litawatafuna vilabu vingi Afrika. Kumruhusu apate zile alama tatu. Yanga akitia mguu mbalanganja robo finali yatawakuta kama ya klabu Afrikeni. Mimi nawaambia